Aden Duale ameshaondolewa katika wadhifa wake wa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa. Nafasi yake sasa imechukuliwa na Amos Kimunya ambaye ni mbunge wa Kipipiri, na kuna mabadiliko mengine zaidi ambayo yanatarajiwa ndani ya chama cha Jubilee, hususan katika bunge la kitaifa. Mwanahabari wetu Kennedy Mureithi alihudhuria mkutano ambao uliongozwa na Rais Uhuru Kenyatta kwa ajili ya kuwaleta pamoja wabunge wa Jubilee ndani ya bunge la kitaifa, na hii hapa taarifa yake.
Mbunge wa Kipipiri Amos Kimunya aliwasili katika ukumbi wa KICC mapema na kujitwika wadhifa wa kuwakaribisha wenzake kwa chumba cha mkutano. Baadhi ya wabunge walitaka kujumuika naye, wengine wakimpa mkono wa kongole kabla ya kuanza kwa mkutano, kwani fununu zilikuwa zimeshashamiri kuwa angepewa wadhifa wa kiongozi wa wengi. Katika chumba cha mkutano, zaidi ya wabunge 170 wa chama cha Jubilee walitangamana, huku wakisubiri kwa hamu hotuba ya kiongozi wao Rais Uhuru Kenyatta. Alipowasili, mkutano huo aliostahili kuhutubia kwa njia ya video ulipata idhini ya kuanza. Mkutano wenyewe ulichukua takriban dakika 30 na Rais Uhuru Kenyatta alitoa ajenda yake kikamilifu. Baada ya maombi ya kufungua mkutano, katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju alimkaribisha Rais Kenyatta kuwa mkuu wa wabunge, na ndipo alifichua kuwa alipata matokeo yake ya vipimo vya korona asubuhi hii. Vipimo vyenyewe vilisema ni mzima kama kigogo cha mpingo. Kisha rais akazungumzia hoja ya kutokuwa na imani na Duale iliyowasilishwa na mbunge wa Kieni Kanini Kega ikitaka ang'atuliwe. Hapa rais aliwataka wabunge kuchagua kati ya Duale na Kimunya na kisha mwenyewe kutangaza kuwa Kimunya ameteuliwa kiongozi wa wengi mpya. Aidha, wadhifa mpya wa katibu wa chama cha Jubilee bungeni ulipewa mbunge wa Eldas Adan Keynan.
I also want to underscore and really appreciate the dedicated service that the Honorable Duale has rendered to this country in the last 8 years. I've been in that position before as Deputy Leader of Government Business in the 11th Parliament, in the 10th Parliament, and I know what it means to be in the House every day.
Katika mkutano huo, Rais Kenyatta pia alizungumzia yanayotendeka katika ulingo wa siasa, haswa wakati huu naibu wake William Ruto amekutana na baadhi ya wanasiasa na kuashiria kujitenga naye. Rais alikariri haja ya heshima kudumishwa.
Tunataka watu wakae na usalama na umoja.
Dakika moja tu.
Na hivi karibuni tutakuja kusema yale ambayo tunapanga tukienda hapo mbele.
Tunaomba. Aidha, Rais Kenyatta alikiri kuelewa yaliyoendelea awali, ila alikerwa na hali ya kuchachawizwa kwa ajenda ya uongozi wake, kwani alitaka masuala ya uchaguzi wa mwaka wa 2022 kuwekwa kando kwa sasa. Lakini unaweza tupatia sneak peek.
Wache ujeuri wewe. Tutaonana, asante.
Asante. Inatarajiwa kuwa Rais Kenyatta atafanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri kujumuisha wandani wake wapya wa kisiasa. Aidha, mabadiliko yaliyofanywa na Rais Uhuru Kenyatta katika chama chake cha Jubilee ni miongoni wa mabadiliko ambayo yanatarajiwa kufanywa na vyama vingine ambavyo vina ushirikiano na chama hicho, huku wakijipanga katika uchaguzi wa mwaka wa 2022. Kennedy Mureithi, NTV katika ukumbi wa KICC.